Katika juhudi za kupigana na utumizi wa dawa za kulevya, wadau mbalimbali katika kaunti ya Busia na Siaya wametoa wito kwa viongozi wa kanisa kujishirikisha katika vita dhidi ya dawa hizo.
We actually want to implore to all religious leaders across the country to actually put their hands on the deck to ensure that as they provide moral guidance to society, they need to incorporate issues of alcohol and drug use prevention and management, because God has given them an opportunity to be great influencers and very influential in their churches, in their mosques, to actually be able to relay information.
Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wadau mbalimbali katika sekta hiyo, mratibu wa bodi ya NACADA katika eneo hilo Ken Marau alidokeza kuwa baadhi ya changamoto za kukabiliana na dawa za kulevya ni biashara ya uuzaji wa dawa hizo hasa kwenye mipaka ya nchi jirani.
Looking at the Siaya and Busia counties, we have, of course, a myriad of challenges because of issues of drug trafficking and even through the porous borders, the lake, because both counties have got a border that is bordering the lake, Lake Victoria, and even the Uganda border.
Ken alitoa wito kwa serikali hasa vitengo vya usalama kushirikiana ili kudhibiti uuzaji na utumizi wa dawa hizo.
The trafficking of cannabis, for example, recently in Busia County, we destroyed 1,478 kilograms of cannabis that were netted in a period of 6 months. And we believe that that was realized because of continuous efforts with different stakeholders, that is the judiciary, the National Police Service, the intelligence. Having gotten information, the judiciary was able to carry out a great responsibility. And after the cases were terminated, then a decision was made to actually destroy cannabis.
Viongozi wa kanisa waliohudhuria mkutano huo walithibitisha umuhimu wa kukabiliana na dawa hizo hasa katika kulinda kizazi kijacho, ikizingatiwa kuwa utumizi wa dawa hizo unaathiri vijana kwa kiasi kikubwa.
We want to appreciate because today we have agreed to come together as the body of religious organizations so that we may go forward and help our children, some of whom are being really destroyed by drugs. We know that this is a big battle all over the nation.
James Mwangi, Undugu TV.